Tazame kama mawimbi yanayopita katika bahari, mpaka pale utakapotulia wewe na Mungu. Na hapo uzungumze na Mungu wako, naye vile vile atazungumza na roho yako. Mpendwa mtazamaji, siku ya leo katika tafakari yetu Ijumaa ya juma la 10 la mwaka wa kanisa, tunalitazama somo la kwanza ambalo linatoka katika kitabu cha kwanza cha Wafalme sura ya 19 aya 9a na ile aya ya 11 hadi ya 16. Nabii Eliya ambaye katika sura ya 18 tumemwona akiwa na nguvu, akiwa anamwamini Mungu na Mungu anamtumia kwa kiasi kikubwa, anawaangamiza manabii wengi kabisa wa Baali. Lakini kwa neno la Yezebeli anayemwambia siku ya leo, tunasikia katika maandiko haya matakatifu kwamba kama ulivyowafanya manabii wa Baali ukawaangamiza, Yezebeli anamwambia Eliya, nami nitakufanya vivyo hivyo. Eliya anaingiwa na woga, wasiwasi na mashaka, anakimbia, anatoka katika mlima Karmeli na sasa anakimbilia katika mlima Horebu au mlima Sinai ambao Mungu alimtokea Musa. Najiuliza nawe unapotazama neno hili, kwa nini Eliya nabii anakuwa na hofu kiasi hiki? Nasi katika maisha yetu tunaweza kujifunza somo kubwa kutoka mahali hapa kuwa hofu daima hutufanya tuwe wepesi wa kusahau yale Mungu aliyotenda katika maisha yetu. Eliya angeweza kukumbuka kuwa kama Mungu alimpa nguvu, uwezo wa kumdhihirisha na akajidhihirisha kwake na mbele ya watu, kwa nini sasa atishike na sauti ya huyu mwanamke Yezebeli? Na Yezebeli anajua kwamba watu watasahau yale Eliya yote ambayo aliyafanya dhidi yao. Ndio maana anamwambia kesho. Angeliweza kumwambia leo leo hii, lakini anajua muda utapita, watu watasahau ambayo Mungu amefanya. Na ndio mwovu anavyotumia nafasi hiyo, mpendwa mtazamaji, kuwa mara nyingi anatufanya tusahau matendo makuu ya Mungu. Kitambo kidogo kinapita, tunasahau Mungu alipotuvusha, alipokuvusha, alipokutoa. Lakini inapokuja dhoruba, inapokuja tatizo lingine, unasahau ni kwa jinsi gani Mungu amekusafirisha, amekutoa mahali pamoja kwa matendo makuu akakupeleka mahali pengine. Tunasahau kukiri wema na mapendo ya Mwenyezi Mungu anayotuonyesha kila siku ya maisha yetu. Inapokuja swala ambalo linatutia hofu, tunarudi chini kabisa. Anatoka kaskazini anarudi kule kusini, anakimbia. Eliya angeliweza kuendelea kutumainia neno la Mungu na ahadi ya Mungu kwamba atamlinda kama alivyomlinda dhidi ya manabii wale wa Baali 450, lakini anaikimbia sauti hii au tishio hili analotishiwa na Yezebeli. Katika maisha yako unaisikiliza sauti ya nani? Ni sauti hii inayokuambia kwamba nitaangamiza maisha yako, au sauti ya Mungu wa uhai? Hata Mungu anapokuja, anapojitambulisha kwa Eliya katika upepo wenye nguvu, lakini Eliya hasikii sauti ya Mungu. Anapojitambulisha kwake katika tetemeko, Eliya haisikii sauti ya Mungu. Anajitambulisha tena kwake katika moto, Eliya hasikii sauti ya Mungu. Mpaka pale Mungu Anapojitambulisha kwake katika sauti ya utulivu, katika sauti ndogo kabisa ya kunong'oneza, ndipo Eliya anasikia sauti ya Mungu. Haimaanishi hatuwezi kumsikia Mungu katika hali hizo zote tatu zilizojitokeza kwa Eliya, lakini wakati mwingine hofu na mashaka tulionayo hutufanya tushindwe kumsikia Mungu. Kwa sababu Mungu alijitambulisha kwa Musa katika hali hiyo ya kichaka kinachowaka moto, lakini kila nafsi kwa namna yake na jinsi yake Mungu anajitambulisha kwake. Mpendwa mtazamaji, tunapotafakari somo hili tukumbuke kuwa tunaye Mungu ambaye anazungumza nasi kila siku, kila wakati, katika kila nyanja. Lakini yapo mambo ambayo yanatufanya tushindwe kuisikia sauti yake. Inaweza kuwa hofu. Na Mungu anamuuliza katika sura hii ya 19, Eliya, kwa mara ya kwanza, unafanya nini hapa? Mara ya pili tena anamuuliza anapomtokea katika sauti ya utulivu, Eliya, unafanya nini hapa? Ni kama anamwambia, kwa nini unakimbia? Eliya angeweza kueleza hofu zake mbele ya Mwenyezi Mungu, kumwambia kuwa ninaogopa. Na wakati mwingine isiokee kumwambia Mungu kwamba una hofu, una mashaka. Lakini Eliya anajitetea, anasema ni yeye tu aliyebaki. Japo kuna ukweli, lakini sio wote. Wapo wengine ambao wanamcha Mungu. Lakini anaambiwa rudi, na anapewa utume ambao tukiendelea kusoma katika kitabu cha pili cha Wafalme, Eliya hakutimiza yote. Sio yeye aliye mwanoint huyu mfalme aliyoambiwa aende akamwanoint, akampake mafuta au akamtawaza mfalme huyu wa Sham. Lakini hali kadhalika sio yeye vile vile aliyetimiza, bali ni Elisha alitimiza haya mengine ambayo Mungu alimwagiza. Katika sura hii, mpendwa mtazamaji, tujifunze kuwa watu hawawi convinced kumfuata Mwenyezi Mungu kwa sababu ya miujiza. Haikuwahi kuwa kitu ambacho kitawafanya watu wamkiri kama mioyo yao, mioyo yetu haijaguswa na neno la Mungu. Hawa watu walioona Mungu akishuka na kuiteketeza ile sadaka ya Eliya walikuwa wapi kumtetea na kusimama pamoja na Eliya? Hawa watu walivyoona jinsi Eliya alivyopambana na manabii wa uongo walikuwa wapi kumtetea? Je, wamesahau kwa muda mfupi miujiza Mungu aliyowatendea? Hapa tunaweza kusema kuwa Mungu wetu hatuvute kwa mambo ya nje, kwa miujiza ya nje, lakini zaidi hutuvuta katika sauti ya utulivu, kuzungumza nasi. Roho wake ni roho wa utulivu, anayezungumza nasi ndani ya mioyo yetu, hutaka kutubadilisha toka ndani kwenda nje, sio nje kuja ndani. Kwa leo tuombe neema hiyo ya kuisikiliza sauti ya Mungu. Yapo mengi katika ulimwengu tunaoishi, kuna sauti nyingi, lakini sauti ya Mungu ni sauti ya utulivu. Ninaificha hiyo sauti. Kama Eliya ninajifunika, naifunika hiyo sauti. Tunayo mengi ambayo tunayafanya ambayo yanaificha sauti ya Mwenyezi Mungu. Kwa leo mpendwa, tuombe neema hiyo ya kuisikiliza sauti ya Mungu na daima kutoingiwa na hofu na mashaka ambayo itatufanya jambo moja kwenye maisha yetu ikufanye usahau makuu mengi ambayo Mungu amekutendea. Ubaki Eliya wa mlima wa Karmeli ambaye alikuwa na zeal, nasema wivu wa Mungu, lakini huo haukutosha. Siku ya leo tafakari, na Mungu akupe neema ya kuisikiliza sauti yake, sauti tulivu, sauti ya kuelekeza, sauti ambayo kila siku Mungu anazungumza. Nitaisikiaje sauti ya Mungu? Kwanza kwa kutulia na kumwalika Mungu katika kila unachokifanya. Kumwambia kama Isaya alivyosema, nena Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Tumepewa mdomo mmoja na masikio mawili, kwamba tunapaswa kusikia sana kuliko kuzungumza. Hivyo basi, siku ya leo nakualika, tenga nafasi hata ya dakika 2 ya utulivu kusikia. Wakati unaanza haitakuwa rahisi. Kuna mambo mengi yatapita katika akili yako, katika kichwa chako. Yapuuze, tazame kama mawimbi yanayopita katika bahari, mpaka pale utakapotulia wewe na Mungu. Na hapo uzungumze na Mungu wako, naye vile vile atazungumza na roho yako. Akubariki na kukulinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu.